Salama. Naona mko salama. Nashukuru Mungu, hata mimi niko poa, nimebarikiwa na tena nimeokoka asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Namshukuru mchungaji kwa kunipatia nafasi hii kuweza kuleta neno la Mungu kwenu. Kwa hivyo sichukui ni kawaida. Mungu ambariki. Ningetaka kwanza kuleta matangazo kisha baadaye tuingie kwa neno. Kwa haraka matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Kutakuwa na siku ya kuomba na kufunga kwa wazee ambayo imeandaliwa katika ama mnamo tarehe 22 mwezi huu. Hii itafanywa makanisani. Kwa hivyo wazee mchukue hiyo siku kama siku yenu. Pia kuna siku ambayo imetengwa ya wazee kufurahia pamoja, wakule buzi, nayo ni tarehe 7 mwezi wa Disemba. Alafu kila mzee anatoa shilingi 500. Kwa wamama, kila mmoja ambaye alihudhuria kongamano yenu ama come together yenu jana, pate kupokea shukrani zenu kwa viongozi wenu kwa vile mlijitoa. Tangazo lingine ya kwamba kutakuwa na mkesha wa mama tarehe 28 mwezi huu pale kanisa letu la Kisii. Tukiingia kwa vijana, kutakuwa na retreat ya youth mnamo tarehe 29 mwezi huu. Venue mtatangaziwa baadaye. Kuanzia tarehe 2 ama 2nd to 5th December kutakuwa na National Conference ya Mount Kenya West Region, na mnaulizwa pia vijana mjiandikishe kwa sababu ya hiyo, na wale ambao wanahudhuria tafadhali ni vizuri mpeane majina yenu. Kutoka tarehe 9 mpaka tarehe 13 kutakuwa na regional conference ingine ambayo itakuwa, hiyo ya kwanza nimesema ni national, ya pili ni region ambayo itakuwa JG Kiereini. Na malipo najua mnajua, kwa hivyo sitashinda nikifafanua. Haya, tangazo lingine ni ya kwamba kila memba wa kanisa hii mnaulizwa muweze kujitokeza siku ya kesho, manake kuna kazi itakuwa inafanywa mahali hapa. Kwa hivyo mnaulizwa kila mmoja mkuje mahali hapa tuweze kusaidiana kutoa hii mchanga tuipeleke kule juu. Gari itafika mahali pale, na kazi yetu ni kuna wale watakuwa wanabomoa na wengine wanakuwa wanapokea, kupokea, kupakia, Kiswahili mzuri, kupakia kwa gari. Kwa hivyo tafadhali tujitoe. Kuna wengi walijitoa last week na mlifanya kazi ya maana, na Mungu awabariki. Hata kesho tafadhali tujitokee kwa namba kubwa tuweze kusaidiana. I think ni kila mtu, kama utaweza kupatikana tafadhali kuja. Nyinyi ambao mtakuwa na vijiko majumbani kwenu mkuje nazo, na matok, tafadhali mkuje ndiposa tuweze kusaidiana. Wale ambao nao wamechaguliwa kwa kamati ya Mama Jennifer, tafadhali after service mbaki, kuna mambo mawili matatu mtaongea. Matangazo yetu ni hayo. Kama kuna tangazo lingine utalipata baadaye. Bwana asifiwe. Okay, na pia kuna crusade ambayo inaendelea, ilianza jana na leo iko Friday, sorry, ilianza Friday, ma Felista pole, ni uzee ndio inaingia ingia. Ilianza Friday na leo ndio tamati, kwa hivyo tupatane pale na tunajua tutabarikiwa pamoja, si ndio? Mungu awabariki. Sasa nimesema jina, si nimesema ninazeeka, pengine labda sijasema jina. Ninaitwa Joseph Mwangi, mzee ambaye ameokolewa na Mungu, na ni mzee ambaye ameoa, ako na bibi na watoto, na bibi anaweza salimia kanisa tu, awave kanisa hivi, bibi ya Mwangi. Amen. Amen. Huyo ndio bibi yangu. Na Tumebarikiwa pia na Mungu. Ningetaka tuingie kwa neno ya siku ya leo kwa sababu sitaki kuwaweka, na neno yetu inaongea kuhusu temptation. What is temptation? Bwana asifiwe. Ara, nipe sauti kidogo tafadhali. Ninaanza kwa swali, na swali hii ni kujiuliza majaribu ni nini, ama what is the temptation? Bwana asifiwe. Majaribu ni nini? Kunaye mmoja anaweza nipatia jibu. Bwana asifiwe. Okay. Temptation, it is a desire to do something, especially something which is wrong. Bwana asifiwe. Kufanya kinyume na maagizo ya Mungu, hiyo ndio tunaweza ita temptation. Bwana asifiwe. Nikisema mambo na temptation, kila mmoja hapa najua amewahi jipata katika jaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtanijibu kwa sababu mkikataa kunijibu hata mimi nitazimia. Bwana asifiwe. Kila mmoja ni mdhaminiwa ama ni hiyo ni Kiswahili mzuri, ni muhusika wa jaribio. Bwana asifiwe. Majaribu ni mengi ambayo inakumba wanadamu, wale ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Na yote ni majaribu, si ndio? Bwana asifiwe. Si hata Yesu alijaribiwa? Yesu alijaribiwa. Kwa hivyo majaribu inaweza pata kila mmoja. Haleluya. Ya muhimu ni kuwa vile wewe unaweza jizuia ama unaweza epuka yale majaribu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiingia kwa majaribu, majaribu sio kosa. Bwana asifiwe. Lakini ukitekeleza yale majaribu ama ukifanya yale majaribu ya kufanya uingie katika hiyo majaribu, hiyo ndio maana dhambi inaingia. Bwana asifiwe. Hebu tuweze kuona vile sisi wenyewe tunaweza ingia kwa majaribu. Bwana asifiwe. Number one, mtu anaweza ingia kwa majaribu. Hebu nisome na Kiingereza vile nimeandika. One can get in temptation when he or she is being dragged away by their own evil desires. Bwana asifiwe. Ningetaka tuweze kusoma, hata tu sijasoma andiko lenye linatuongoza katika hii nini, lakini ningetaka nipate tu mtu mmoja nisomee katika kitabu cha 1 Corinthians 10:13. Tafadhali Kahiga, unaweza chukua mic uweze kutusomea.
1 Corinthians 10:13. The Bible says, "No temptation has overtaken you that is not common to man.
Yes.
God is faithful, and he will not let you be tempted beyond He will not let you be tempted beyond your strength, but with the temptation will also provide the way of escape, that you may be able to endure it."
Amen. Nisomee katika kitabu cha Matthew 4:1 mpaka 11. Hutamaliza. Soma katika kitabu cha Matthew 4:1 mpaka 9.
The Bible talks about the temptation of Jesus. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And he fasted 40 days and 40 nights, and afterward he was hungry. And the tempter came and said to him, "If you are the Son of God, command these stones to become loaves of bread." But he answered, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God." Then the devil took him to the holy city and set him on the pinnacle of the temple and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, He will give you his angels charge of you, and on their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone." Jesus said to him, "Again, it is written, you shall not tempt the Lord your God." Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and the glory of them. And he said to him, "All this I will give you if you will fall down and worship me." Then Jesus said to him, Begone, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve. Then the devil left him, and behold, angels came and ministered to him.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Hapo awali mahali ambapo amesoma katika kitabu cha Wakorintho 10:13 imesema ya kwamba majaribu inakuba kila mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini kuna zile njia Mungu anakupatia ndiposa uweze kufanya nini? Kuepuka hayo majaribu. Bwana asifiwe. Nikasema mtu anaweza ingia kwa majaribu akiwa yeye amevutwa na mambo ya kibinafsi. Bwana asifiwe. Mambo ambayo si mazuri, ambayo ni dhambi. Bwana asifiwe. Ujipate ya kwamba yale mambo ndio inakufanya ufanye nini? Upatane na majaribu. Bwana asifiwe. Turanyitana. Na nilisema mtanijibu kwa sababu ni vizuri tukue pamoja. Bwana asifiwe. Number 2, unaweza ingia kwa majaribu kwa wale ambao watu ukiletewa na watu ambao unajihusisha na wao. Bwana asifiwe. The people you associate with. Na hiyo tunaweza soma katika kitabu cha Proverbs 13:20. Kahiga unaweza soma tu. Proverbs 13:20.
He who walks with wise men becomes wise, but the companion of fools will suffer harm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza jipata kwa majaribu kwa wale watu ambao unatembea na wao. Si ndio? Si ndio? Number 3, unaweza jipata kwa majaribu ikiwa wewe ni covetous. Covetous ni kupenda pesa, love of money. Bwana asifiwe. Si pesa inafanya mtu inaweza kufanya uingie kwa majaribu. Mwathani agocwo. Hebu tuone vile pesa inaweza kuvuta wewe uingie kwa majaribu. Kwa mfano, kuna vile unaweza pata pesa zimeanguka mahali. Bwana asifiwe. Na pengine ile pesa si wewe uliangusha mahali kama hapa, kwa sababu si tuko wengi. Tuko wengi. Sasa pesa ikaanguka mahali hapa na isemekane wewe si wewe umeangusha. Lakini ile pesa uone hii nayo kwa sababu ya ile mashida napitia, hii siwezi acha. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sio tayari imekuvuta kwa jaribio ya kuiba. Ama kuokota si kuiba. Mwathani agocwo. Kuokota ni kuiba. Wengine wanasema hapana. Umeziokota mahali hapa. Na haswa kwanza unafanyaga hivi, unaenda unajifanya kuna kitu unataka kuchukua na unataka kuikanyangia. Ndiposa ati uangalie kama kuna mtu anakuona. Na unafinya tu na mguu kidogo hivi. Unaangalia saidi moja, saidi nyingine, kando na kando, alafu unafanya nini? Na inama unachukua nini? Unafanya hivyo kama si kuiba. Hautaki mwingine aone. Unajua Kuna kakitu kalikuwa kanaletwa kwa TV. Sijui walikuwa wanafunga pesa na nini. Yaani kauzi yenye haionekani. Sasa mtu amejificha, ameweka kitita cha pesa mahali. Alafu amefungilia hiyo pesa na nini. Unaona mtu anakuja, kwanza anastuka. Alafu anajaribu kuficha, anajaribu kujificha, ni kama yani hata kama hakuna mtu anajaribu tena tu kwenda. Mwishowe unaona anajaribu kuchukua ile pesa, lakini alikuwa kwanza anaikanyanga, si ndio? Kumbe naye yule anavuta ile pesa, inaondoka. Sasa huyo anaachwa akiwa shame on me. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo kitendo anafanya ni kuiba, si ndio? Hiyo ni kuiba, wacha tuseme ni kuiba kwa sababu si yake. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mpenda pesa, sisi wote tunapenda pesa, lakini kuna kile kiwango ambayo unafaa kupenda pesa nayo, si ndio? Mwathani agocwo. Unajua unaweza penda pesa hata kutoa kwa Mungu unakosa kutoa. Bwana asifiwe. Unakosa kutoa ama kufanya kazi ya Mungu na ile pesa ambayo uko nayo kwa sababu unaipenda, si ndio? Bwana asifiwe. Hapa humwezi sema amen vizuri. Number 3, when one is weak in appetite, that is being greedy. Bwana asifiwe. Ukiwa mchoyo. Greedy na Kiswahili mkorofi, eh? Mrafi. Bwana asifiwe.